The Playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, we got Mheshimiwa Temba in the house. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. We told you leo tutakuwa tunapiga naye mastori kibao, anakuja kubless ngoma yake mpya. Nipo na Army Girl. Tembele inakuwaje?
Mhm.
Eh bwana, mzuka kabisa kizazi.
Dracula.
Yaani sana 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 mzazi.
Kizazi sana. Yeah man, umekuja na uko full charge.
Vya kutosha.
Kuja na mzuka wa kutosha.
Yaani vya kutosha mpaka beti inataka kupasuka.
Yeah man. Yenyewe hiyo.
Yeah man, yeah man.
Yeah man, it's been a while man, imekuwa muda. Na last time ulikuja hapa kwenye The Playlist kulikuwa kuna mishe nyingi sana zilikuwa zinaendelea kwenye muziki.
Yeah.
Kuna mshikaji aliingia chocho na mipango haikukaa sawa. Ndio sababu za Temba labda kukaa kimya muda wote huo, au kuna plan alikuwa anaisuka?
Yeah. Yeah. Inaingia nayo inachangia. Tena umeuliza swali zuri kweli. Leo ndio nimetoka mahakamani leo kwenye hiyo issue. Yeah. Kesi imepigwa tarehe lakini tunashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
The saga continue.
Yeah, sisi ni wanaume tunapambana. Au sio bwana?
Yeah man. Yeah man.
Matatizo ni moja ya changamoto katika maisha.
Yeah.
Yeah, last time nilikwambia, lakini tutaenda mpaka mwisho tuone inakuwaje kwa sababu tumeletwa duniani kwa ajili ya kuishi na kurudi kule Mwenyezi Mungu alipotuleta.
Yeah.
Lakini all in all tunashukuru Mungu tunapumua, maisha yanaendelea, tumeleta track mpya.
Yeah. Yeah.
Tuko Times FM 101.5 right now.
You already know.
Sikiliza, shombo zote zinapatikana hapa. Dracula Mayor in the house. Ha!
Yeah. Sawa.
Yeah.
Na mara nyingi sana unapenda kutembea na kijiti chako hicho mdomoni.
Yeah.
Sijajua kwa nini. Na of course tarehe 21 Oktoba uliweka picha ya pundamilia kwenye akaunti yako ya Instagram. Alafu ukaandika Stick Master. Na kila picha yako lazima iko kijiti.
Yeah.
Kina siri gani iko?
Ah, ni style yangu, ni style yangu. Stick Master ndo kama hivyo unavyoona. Yule pundamilia ile picha nimeikuta mimi kwenye mtandao nikaona niweke. Yeah, nikakumbuka Stick Master ni jina alinipa Rich Mavoko. So nikakumbuka.
I like that.
Yeah, alifikiria nini dogo. Nikaona ni bless up, kwa nini siende nalo? Alafu nikakutana na ile picha, sijui nani alinitag bwana. Nikaona lazima niipandishe watu waone.
Pundamilia naye ameng'ata naye.
Hii bwana, yani sio hata kama mtu alitengeneza sijui alichomeka vipi pale.
Toothpick nani?
Lakini mimi ni style yangu. Lakini muda mwingi huwa natoka kupiga piga mambo yetu mapokopoko. Yeah.
Oh yeah.
Temba hajaamua kuifanya Stiki kuwa kama brand kama ambavyo tumeona wakina Mwana FA wamekuja na brand zao. Huwezi ukaitumia pia Stiki kuwa brand ya Temba kwa sababu ni brand ya kitambo. Yaani ukimuona Temba basi umeona Kistiki.
Bana, yani umeongea bonge la wazo, umeongea bonge la wazo.
Ukiona Kistiki basi umeona Temba. Hakuna brand humo.
Unajua sometimes na sisi tunatakiwa kuwezeshwa. Au sio bwana? Sisi tunawasikiza wadau.
Yeah man.
Sisi viwanda viko hapa vinatengeneza toothpick bwana.
Mm.
Waje na wazo lao tunaweka mbele, tuna kuja hapa tena, maisha yanaendelea, au sio bwana?
Maisha yanaendelea. Watu wanachukua pasenti zao.
Yeah. Asante mama, umetoa wazo zuri kweli. Mungu alibariki.
Kizazi sana.
Amen.
Na alipata support pia.
Haya. Bwana we.
Kabisa.
Kuna kitu kingine ambacho Temba anafanya nje ya muziki, yani biashara nje ya muziki?
Yeah, zipo nafanya. Siwezi kuwa mpuzi kiasi chote nimekaa tu, baba wa familia. Yeah, niko na vitu vingi nafanya tu kiachilia muziki. Huwa siwezi kuzungumza, japo naweza kuzungumza kwa ajili ya kupata promo lakini huwa siwezi.
Yeah. Yeah.
Mimi ni mjasiriamali na mambo mengine nafanya vile vile.
Yeah.
Ukiachia ujasiriamali vile vile. Na vitu vingine vile vile nafanya vile vile vya kiubishi ubishi mjini. Unaona bwana, hata ulipoingia tu kwenye interview ulianza na swali.
Yeah.
Sio swali uliongea ambacho last time tulizungumza.
Tulizungumza, yes.
Yeah, nikakuelezea. Yeah, tukapata changamoto, nilipata changamoto moja wapo, so napambana.
Yeah. Yeah.
Niangalie what is next.
Vitu vinaendaje?
Yeah.
Sawa. Na sasa hivi inaonekana muziki, na sio sasa hivi, of course muziki umekuwa biashara, lakini sasa hivi ndio kama biashara kubwa. Na watu hawaamini tu katika kuwekeza kwenye muziki, wanaamini pia kuwekeza katika biashara nyingine nje ya muziki. Kuna kitu ambacho ukiachana na stiki ambazo amekwambia, labda kuna wazo tayari unalo au umeshalifanyia kazi ambalo ungependa kuambia mashabiki zako kwamba ndo kitu ambacho Temba anafanya. Last time alikuja hapa Linux akaweka wazi yeye biashara ambayo anataka kuifanya ni zile steel wire. Na sisi tumesema The Playlist 2019 tunataka iwe ni burudika jiongeze. Yani wasanii sio tu tunaongea muziki kila siku, basi tuongee na mipango mingine ya watu kuweza kutengeneza kipato kupitia muziki.
Yeah. Yeah.
Yeah, kuna biashara yote anytime soon?
Yeah, nilikuwa nayo, sijui nisemeje, sijui niseme kwamba na bahati mbaya au na nini. Nishafanya kila kitu mpaka vibali, leseni, nikamiliki kila kitu, lakini nika stuck kwa sababu kuna mambo nilipata. Nilikuwa biashara ilikuwa inakuja Temba Soap, sabuni yangu, yeah, kila kitu ilikuwa, yeah.
Yeah. I like that.
Kuna mtu alikuwa anasaidiana naye, tumekwenda ni vizuri, hata boss Fela anafahamu na wale partner wangu nilikuwa naenda nao, lakini tukapata changamoto moja wapo ndo kitu kilichokuwa umeongea cha kwanza kabisa. So nikawa nimestop kwa ajili kuangalia taratibu nyingine zinakujaje, lakini kila kitu kiko tayari, vibali vyote vya serikali, mambo ya TRA, leseni yangu shalipia kila kitu.
Yeah. Oh yeah, Temba Soap.
Yeah.
Ya kizazi sana.
Yeah man.
Umekuwa ni mmoja kama niite brother kwa wasanii ambao walikuwa wakifanya vizuri sana na bado wanafanya vizuri Kama solo artist Yamoto Band, umeona Mbosso, umemwona Aslay, umemwona Beka Flavour, umemwona Enoch Bella.
Yeah.
Now that Mbosso anafanya kama solo artist, Aslay alifanya kama solo artist, Beka anafanya kama solo artist na Enoch anafanya kama solo artist, na wewe ni moja kati ya watu ambao ulikuwa umewekeza kwa Yamoto Band ukiachana na Mkubwa.
Yeah.
Unaonaje career zao kama solo artist na vile ambavyo walikuwa kama kundi?
Yeah, wanafanya vizuri, wanafanya vizuri, wanafanya vizuri sana. Na mimi niliwa bless nikamwambia hii bwana ni kwenu, ni changamoto. Mmeingia kwenye kuondoka kwenye group, mnafanya kama solo artist.
Yeah.
Society itakuwa inaangalia ni nini mnafanya ili muweze kufika pale ambapo mlikuwa mmefika kama Yamoto.
Yeah.
Yeah, umeona bwana.
Mm.
Kuna mmoja alikuwa yuko kimya, watu wakawa wanauliza uliza, nikamwambia huyu ni askari tulikuwa tumemtuma.
Mm.
Yeah? So mkasema yuko kimya. Mnatakiwa mjue kwamba askari akiwa kimya mjue anajipanga vipi. Anashinda vita sio yule mwenye askari wengi.
Mm-hmm.
Ni yule ambaye anatumia vipi askari wake.
Oh yeah.
Umeona first time amekuja, alikuwa Nairobi anajipanga na kazi zake, na amekuja ameintroduce nyimbo yake, nimeona last week. Kwa hiyo mimi nawaombea Mungu wafike pale tunapohitaji, kwa sababu mafanikio yao ndio mafanikio yangu mimi na watoto wangu.
Yeah.
Kwa sababu sisi tuliwatengeneza, tunahitaji wao waje kutusaidia, kwa sababu hakuna tatizo ambalo tukasema eti hatuzikani au hatuongei, ni madogo, tuko wote pamoja, tunasapotiana, tunaona kila kitu, hakuna tatizo lolote.
Definitely. Mm. Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi tunaomba, mimi naomba Mungu wafike pale ambapo tunahitaji kufika kwenye industry ya muziki, kutangaza muziki wetu na kuitangaza Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Mwanzo ulikuwa unapata shares kama Yamoto Band.
Yeah.
Sasa hivi bado unapata au sasa hivi kwa sababu kila mtu anafanya na management zake ule mkataba ulishakufa?
Yeah, tuna makubaliano.
Mm.
Tuna makubaliano baadhi ya wasanii, sio wote kwa pamoja.
Mhm.
Kwa sababu kila mtu ana meneja wake.
Mhm.
Na kati tuna release wanataka kufanya kama solo, tulikuwa tuna makubaliano.
Mhm.
Mwingine alisema anasimamiwa na kaka yake, tukamruhusu.
Mhm.
Mwingine alisema asimamiwa na mtu ambaye tulikuwa naye sisi. So inabidi tuwe na makubaliano kwamba lazima tupate percent kupitia yeye.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini baadhi ipo, baadhi hamna.
Okay.
Yeah.
So inaenda hivyo sawa. Novemba 25 uliweka picha na ukawa umeandika kwamba na kushangaa wewe unayeniombea mabaya. Eh? Utakufa wewe kwa miwaya. Alafu ukasema mi nikiamka ni sala, nikilala ni sala. Kama vile unasali kila unapoamka, kila unapolala, lakini kuna mtu anakuombea mabaya kila siku, na inaonekana hiki kitu kimekuwa mara kwa mara na kikakukera, ukaamua kuweka emotions zako, ukaamua kuexpress kwenye mtandao wa kijamii.
Yeah.
Ni kitu ambacho huyo mtu ulishamwambia kabisa na unamjua na kuletea mabaya na nini, na unadhani ni kwa nini, na inahusiana na muziki au tu ni vitu vya maisha ya mtaa?
Haihusiani na muziki.
Mm.
Lakini unaona nikizungumza kama hivyo umesema nime express kitu ambacho kiko moyoni kwangu.
Mm.
Ndio maana huwa nikizungumza hata kama ni kibaya namtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu najua namuomba Mungu anibariki, kwa sababu najua wapo wapuuzi.
Mm. Mm.
Mimi naitwa wapuuzi ambao wao wana imani kwamba wanaweza wakafanya kwamba ni kafeli, lakini mimi sina imani hiyo kwa sababu yeah, wakafelisha.
Mm. Kafelisha. Eh.
Lakini mimi huwa namuamini Mungu, kwa sababu siwezi kusema eti kwamba kila mtu mimi naelewana naye, japo nahisi wengi naelewana nao, lakini siwezi kusema kila mtu naelewana nao.
Mm-hmm. Yeah.
Kama anasema bwana Mwenyezi Mungu nibariki, wapuuzi wanaojua mimi wajuzi.
I like that.
Wafanye wanipende, wasinitenge, wasiniletee na
Yeah. Yeah. Sawa.
Yeah.
Ukaendelea tena mbele ukasema nakumbuka sana mwanangu YP. Katika hii post, kitu gani ambacho kilikuja mpaka ukaamua kushare pia unamkumbuka sana mwanangu YP?
YP ni mdogo wangu, kwa sababu mimi ni YP ndo nilimpeleka pale kwenye TMK wakati mimi niko pale.
Mm.
Hata umeona last week nimekwenda makaburini, kwenda kwenye kaburi lake pale.
Yeah.
Ile kaburi nilitengeneza mimi na nimeenda nimeona lina mapungufu.
Mm-hmm. Mm.
Hata kuna watu nimeona wamecomment pale, mbona hujaipigia hata tiles moja, fanya nini?
Mm.
Kuna comment mbili niliziona nikamwambia Fela, hii bwana, hebu tufanye mimi na wewe hivi. Sasa hivi maisha ni magumu, lakini tufanye hivi. Ndio nyumbani kwangu na tiles zilikuwa zimebaki kwenye nyumba yangu, nikasema nitazileta.
Sawa sawa. Mm-hmm.
Skirting tiles nikasema nitazileta. Watu wa makaburini niliongea nao wakaniambia wanataka 200,000 ya kununua vile vifaa na hela ya ufundi 40,000.
Mm-hmm. Yeah.
Nikamwambia no, mimi nitakuja na tiles, hii ufundi tupunguziane tutengeneze. Lakini zile comment mbili zilizotuma watu mwenyewe ziliniuma kwa sababu kuna YP ni member mwenzangu kwenye crew na mimi ndio nimesababisha akaja pale.
Zikugusa zile. Mm. Mm-hmm.
Nahitaji kama yuko chini ya ardhi na mimi nahitaji kufanya kile ambacho kinachotakiwa.
Sawa sawa.
Yeah.
I like that.
Yeah.
So powerful.
Yeah.
Again, kuna picha nyingine tena ulishare, upo na Tundaman na ukaandika kwamba kwa shujaa siku zote huwa kinaenda kilio. Sasa sijaelewa kuna connection gani hapa ya Tundaman au ilikuwa ina connection gani? Yaani kwa shujaa siku zote kinaenda kilio.
Alafu ile neno huwezi kuamini alitoa tunda, ndio maana nikaandika. Kulikuwa kuna issues unaongea mara nyingi, wale wana mapinduzi wanataka kuleta mapinduzi kwenye jamii, mara nyingi huwa wanapotea, wanatangulia mbele ya haki.
Eh. Mm. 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 Mm.
Kuna story moja tulikuwa tunaongea, siwezi kuizungumza, ndio maana nikaweka pale.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa kwenye mji mwingine. Yeah, story ikawa imekuja, tumeongea sana, tulikuwa tunaingia kwenye ndege. Ndio kawa nazungumza hiyo. Yeah, kwa sababu yeah, tuache tu.
Tuongee hapo hapo kwenye ndege. Kuna picha tena nyingine upo na Juma Kasim, Saa Nature, Kilo Bonga, Kilo Boto.
Yeah.
Na actually hii picha ulivyoishare, kuna vitu actually uliandika ukasema kwamba wewe take care of yourself, tembele na ugali. Kuna ngoma labda mmesha kuongea na nini, kwa sababu tembele umeitumia kama brand yako, ugali umetumia kama brand ya Juma Nature ambayo ndo album.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Jina la Tembele Nature ndo alinipa mimi. Tukawa tunagombana mimi na yeye.
Kizazi sana. Yeah.
Yaani tami Tembele na mimi namuita yeye Tembele.
Yeah.
Tembele Tembele. Yaani tami Tembele na yeye Tembele. Lakini wakati tuko TMK jina likabaki kwangu.
Yeah.
Ndio maana nikaandika Tembele na ugali.
Na ugali, yeah.
Sasa pale unapata msosi tayari umetimia. Kwa hiyo umeelewa? Ugali mi Tembele tunakula tayari chakula. Kwa hiyo
Yeah. So kuna pishi mnalipika la ugali na tembele?
ndio maana nikakwambiaje sisi mambo mengine tumwachie Mungu. Yeah. Tuwezi kuzungumza kila kitu tukaweka bayana.
Oh yeah.
Kama nitakuwa tayari kufanya kitu tutakuja kuibless jamii, kaelewa.
Yeah.
Yeah.
Nice. Ukimzungumzia mtu ambaye anafuatilia muziki, ukimtaja Temba, lazima tu utaelewa kwamba Temba alikuwa na staili yake moja hivi ya muziki. Maneno fulani hivi, tungo fulani hivi zenye utata fulani hivi. So far sasa hivi kama miaka miwili hivi, I mean, Temba hajaweza kuachia ngoma yoyote. Kwa miaka miwili ambao umekaa, umekuwepo kwenye game, unasoma game, unaangalia mchezo unaendaje, ni mtu gani ambaye unahisi sasa hivi kwenye era hii ya muziki anapita kwenye ule utata ambao alikuwa nao Temba wa kwenye tungo, flow, unahisi sasa hivi kama anapita mule mule ambamo Temba alikuwa anapita kipindi hicho kwenye tungo?
Bado sijaona. Mimi naonaga Temba ni mimi, ni kama mimi ni wa kipekee. Mimi naonaga nafanya yangu mambo yangu mimi yenyewe. Ukitaka kuiga utatenguka nyonga. Mimi naonaga nafanya vile ambavyo mimi nafsi yangu inanituma kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyonibariki.
Yeah.
Yeah.
I like that.
Sijaona bado.
Kwa almost miaka miwili ambao umekuwepo hujatoa kazi yoyote.
Oh yeah.
Nadhani ngoma ya mwisho ilikuwa ni Go Down ambao mlitoa na Chege.
Yeah.
Baada ya hapo hamjatoa ngoma nyingine. Ni kwamba Temba alikuwa hana akaunti yoyote ya YouTube, kwa sababu ukiangalia YouTube channel yako sasa hivi na ngoma ambayo umeanza nayo ni hii ambayo umeanza nayo sasa hivi. Na ukiangalia hata zile ngoma za nyuma ambazo zilikuwa zinatoka, nyingi zilikuwa zinaenda kwenye akaunti ya Chege. Temba hakuwa na YouTube channel yake na kuimanage yeye kama yeye.
Kweli sikuwa nayo. Ndio maana unaona ya kwangu nimeitoa sasa hivi baada ya kutoa nyimbo. Yeah, kwa sababu yani mambo ni mengi, mambo ni mengi. Hatuwezi kuzungumza yote kwa hapa kwenye microphone. Lakini account yangu ni hiyo niliyokuletea sasa hivi. So for this time mambo mengine ya kwangu utayapata hapo kwenye account yangu. Kama kuna lolote hakuna shida.
Na huenda kuna kazi za Temba ambazo watu wanazimisi wanataka kuziona kwenye channel yako, so zitatupiwa au Temba anaanza upya, yani na hii ngoma ya Kulikoni na ngoma nyingine zitakazokuja.
Ndio maana sijaweka mpya, sijaweka ya nyuma.
Ya nyuma, yes.
Yeah, nimekwenda kwa sasa hivi. Hata watu wanasema mbona ina nani wachache, ina nini wachache. Naona nataka nianze mwanzo kama nilivyozaliwa, ndio maana unaona nenda nayo.
Na okay.
Naweza kuweka vitu vingi navyo vya nyuma na nani nini biography yangu na kila kitu naweza kuweka pale, lakini siwezi.
Na okay.
Nataka nianze mwanzo nione ni kitu gani nilikikosa na nini ambacho natakiwa nikipate sasa hivi. Nataka kujifunza kutokana na wapi nilijikwaa.
Oh yeah.
Yeah.
I like that.
Nice.
Katika huo upya ambao unauzungumzia hapo, nikisikiliza ngoma yako pia mpya nagundua kuna baadhi ya vitu ambavyo Temba amevifanya kwa mimi mwenyewe sikio langu ambavyo before alikuwa havifanyi sana au kabisa. Mfano zile rap melodies zile unaimba kidogo, sio kuimba sana lakini ni nyie mnaita rap melody. Mtu anakuwa na rap lakini kama anaimba na nini. Katika hii ngoma nimesikia again, ngoma zako nyingi zinakuwa zina feature chorus, waimbaji ndo wanakuja kwenye chorus, lakini hii chorus umeamsha nayo mwanzo mwenyewe. Ndo upi ambao umekutana nao? Ni management, ni comment za mashabiki, au ni wewe mwenyewe tu uliona this time uweke kitu tofauti cha ku rap kidogo, kuimba na nini?
Hapo ni kila hapo ni kila kitu, ni kila kitu, comments za mashabiki, uongozi na mimi mwenyewe nikaona no, kwa nini kila siku lazima chorus nimweke mtu, wakati mimi nyimbo yangu ya kwanza nimefanya mpenzi mimi nakumind nimepiga mwenyewe.
Ilitokana na nini? Ulipiga mwenyewe ile Enrico ile Mika Mwamba ya.
Yeah, no, Mika Mwamba. Yeah. Mimi naweza kupiga chorus mwenyewe, lakini naona kwa nini nidhulumu nafsi yangu wakati naona kuna mtu ana kipaji ya kufanya ile kazi. Amekoma ile chorus amepiga Q-Chief. Natakiwa nipige mwenyewe. Kiulaini chorus amepiga Makamua, alitakiwa apige Mr Nice na alikuwa nipige mimi mwenyewe. Master J akaniambia bwana, alikuwa apige Mr Nice. Mr Nice akawa na mambo mengi akapiga Makamua. Lakini first time nilifanya mwenyewe. Lakini naona nafsi yangu kama inasema Mimi sio mwimbaji, kwa nini simweke mtu huyu? Yaani mara nyingi mimi huwa nikiandika nyimbo huwa nawaza nimshirikishe nani.
Unaiona kabisa pale.
Naona hapa nikimweka mtu fulani ana fit kitu kinakuwa kizuri.
Ili tukiwe.
Na mara nyingi nimekuwa nikifanikiwa. Ndio maana kuona nataka nimweke mtu ashiriki pale. Sababu mimi sio mwimbaji. Najua kuimba, lakini siwezi kufika ile key inayotakiwa. Sasa hivi muziki umebadilika, kompyuta inakutengeneza, unaimba off na kuweka pale kwenye key, unafanya muziki unapokuwa. Nikaona sasa hivi ngoja niwashangaze watu. Ndio maana Omi umepata swali la kuniuliza kwa nini nimefanya mwenyewe. Nimefanya mwenyewe kwa sababu naweza, lakini ni kwa mara nyingi nilikuwa sitaki kufanya mimi kama mimi.
Oh yeah.
Nasema kwa sababu nimekaa kimya mwaka mmoja na miezi 9. Kwa nini silete hichi mwenyewe niweze kupata maswali mengi?
Utofauti.
Yeah.
Oh yeah. I like that. Studio wanataka fedha. Ulimshirikisha kakumeza. Uliishia Oktoba 30 kwenye akaunti yako ya Instagram.
Yeah.
Ulishawahi kurudia line yoyote ile ambayo ulimshirikisha kakumeza au studio wanataka fedha ulimshirikisha kakumeza? Ilitokana na nini? Actually umeweka picha ya mic tu.
Yeah, nilikuwa nawaambia wasanii chipukizi wanaokuja.
Yeah.
Kuna wengine wanakuja wana kiburi, anakuja ametoa hit song 2 3, anakuja kwenye interview anaongea. Hiyo nyimbo anaongea imetoka, lakini yeye mwenyewe yeye inamshirikisha mtu. Yule yule alimshirikisha ndo kaimba vizuri. Alafu akumbuke studio kwenyewe ametoa hela kibao. Umeelewa?
La kutengenezwa na kompyuta?
Hiyo nayo ipo. Studio unataka fedha, unamshirikisha akakumeza. Je, track itachezwa na mwenye nyimbo umemezwa? Haya ni maneno yangu yanaumiza moyo wangu. Ukisusa najua yamekugusa, mbona unasusa? Kwa hiyo ni wazo lilikuja, ndio maana nikaweka hii.
Oh yeah. Sawa, the way ambavyo sasa hivi game inaenda, of course umekuwepo kwenye game for quite a while, na wasanii wanaoelewa na wadau wanaoelewa Bongo Flava, Temba lazima unamtaja na lazima unampa heshima yake. Na kuna siku moja kwenye Instagram ilikuwa ni birthday ya Professor J, nilikuwa na wish birthday J, lakini nikasema pia it's high time kwa mamlaka zinazohusika kuanza kuwapa heshima legends waliofanya vitu katika huu muziki. Inaweza isiwe mambo makubwa, but at least tunaona mastaa wengine mbele wanapewa hata majina ya mtaa tu, kuacha ile alama.
Yeah.
Wenzetu kule mbele wanawekea zile nyota pale chini wanakanyaga and stuff like that. So Temba ni mtu ambaye ana mchango wake mkubwa sana na ana alama katika game ya Bongo Flava.
Yeah.
So people should put some respect. The way ambavyo umekuwepo kwenye game all this time mpaka sasa hivi, kuna vitu gani ambavyo wewe umeviona vimekuja kwenye Bongo Flava vipya unavipenda, na vipi vimekuja vipya ambavyo kama vinakukata hivi?
Vingi navipenda. Vingi navipenda kwa sababu sasa hivi kidogo muziki umekuwa na heshima. Ukianzia wasanii chipukizi, ndio maana unaona hata line, swali ulioniuliza, line niliyoitoa studio wamekumeza. Ilikuwa ni zamani, miaka 6 hiyo nyimbo nilofanya. Sasa hivi undergrounds au wasanii ambao wamechipukia na wanafanya vizuri, wana discipline.
Oh yeah.
Wana discipline, wana discipline sana. Nimtolea mfano mdogo wangu Nasibu. Ukiangalia hatua aliyofika na mafanikio aliyokuwa nayo, lakini discipline ambayo anaonyesha kwa wasanii wakubwa kwake, discipline kubwa sana ambayo inatakiwa kwenye muziki. Hicho ambacho nakipenda. Mapungufu mengine ni ya kawaida tu ambayo tunatakiwa tumwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu kila mtu ana mapungufu, huwezi kushindana nayo.
Yeah. Yeah.
Bata sasa hivi unaweza ukamnawisha ukamwachia akaenda mbele tena akafanya mambo yake. Kwa hiyo huwezi, yani vitu vingine ni vipo tu. Unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba unapumua, lakini tabia haziwezi kwenda 100 ya 100 hata siku moja. Tutapishana tu kidogo.
Yeah, man. Definitely.
Lakini wasanii wengine wako wengi wana heshima, wako wengi wana heshima washikaji. Yeah.
Kizazi sana.
Yes.
Sawa, so fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Wanangu huko mtaani huko bwana, kulikoni nimewaletea dude langu ile hapo, sio bwana, mwenjoy yani mfurahi. Na nawaambia mwezi wa pili mwanzoni naleta tena nyimbo yangu mpya hapa, itakuwa nadhani ni kibanzi cha jicho. Mwenjoy kulikoni.
Kulikoni ishai kutokea Temba?
Nawapenda. Yeah.
Ishai kutokea historia kwamba umempa mtoto fulani umemwomba namba alafu kakunyima, kwa inabidi wewe umpe kwake, alafu mwisho wa siku unasikilizia simu haiziti.
First of all, nyimbo mimi nyimbo nimeandikiwa cha kwanza.
Aha.
Ili wazo limetolewa pale studio na vijana wa Mkubwa na Wanawe, walikuwa wanaongozwa na Kisamaki na Katrima. Yeah, walikuwa wengi pale. Kwa hiyo walikuwa wameitengeneza zile sehemu za kuimba zote waliimba wao. Zile za kurap nimefanya mimi.
No, okay.
Kwa maana hiyo hii kulikoni wale madogo wale, kuna mmoja wao katika kutoa nyimbo ndio ilikuwa limkuta. Alichukua, alitoa namba akasubiri atapigiwa, akawa anapigiwa na mama yake. Yeah.
Sawa, so plans za mwaka 2019?
Kwangu mimi ni back to back. For this time Temba atatoa nyimbo. Yaani kwa nimeahidi hii ndani ya miezi mitatu lazima nitoe nyimbo 3.
Oh yeah, kila mwezi.
Yeah. Yeah, hili ni deni, kila napoenda nitazungumza.
Kila mwezi.
Mwezi unaokuja natoa tena na unaokuja tena nitatoa tena.
Yeah.
Kwa hiyo nyingine huko nitazungumza taratibu ambazo zinafuata.
Yeah.
Yeah, na nyimbo yangu ya tatu itakuwa ni Temba featuring TMK wanaume.
Oh yeah?
Yeah,
Ile original yenyewe?
Ndio utakao ujue sasa.
Mnarudi hapo.
Utajua wewe Omi. Yaani utakao ujue wewe.
Niliona zile picha pale, mkubwa hapa, Nature hapa, Tembele hapa.
Ah, tujui. Track ina tatu inayokuja ni Temba featuring TMK Wanaume.
I like that man.
Yeah man.
The Playlist.